Mgeni wangu ni mtu maarufu na bila shaka unamfahamu. Nikualike kwa moyo mkunjufu tuende pamoja. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka huu 2018. Agrey Mwanry, mkuu wa mkoa wa Tabora, niko naye hapa studio. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Asante sana, nashukuru sana,
Na pia ameambatana na Januarius Maganga, huyu ni meneja mauzo na masoko ya kampuni ya magazeti ya serikali. Sasa uhusiano wa Agrey Mwanry wa Tabora na magazeti ya serikali tutaujua hapa. Karibu sana.
asante sana.
Asante sana, asante sana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umekiki siku hizi katika lugha za kimtaani mtaani katika mitandao ya kijamii, katika media umekiki sana kuliko wakati mwingine wote niliopata kukusikia ulipokuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kidogo umesikika sana. Kitu gani kimekusukuma kutengeneza aina fulani ya attention namna hii?
Kwa kweli mimi niseme kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Azam TV kwa kutupa nafasi hii kwa niaba ya mkoa na kwa niaba ya serikali mkoani, tunawashukuru sana. Sasa kujibu swali ambalo unaliuliza hapa, mkuu wa mkoa ni msimamizi wa shughuli zote za serikali katika eneo na anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana nafasi yake. Kwa hiyo matukio ambayo yanaripotiwa ni matukio yanayotokana na majukumu ambayo nimepewa kama mkuu wa mkoa. Haya mambo unayosema ambayo yamepita kwenye mitandao sio mambo ambayo mimi nakaa nasema sasa napanga nifanye hivi. Hapana. Ni mambo ambayo nadhani yanatokana na mambo yanayojitokeza katika mkoa wetu. Utakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, tulipokutana Geita kule wakati wa uzinduzi wa Mwenge, alizungumzia mikoa ambayo inaonekana kwamba inaongoza kwa utoro madarasani, na mkoa wa Tabora ulitamkwa na nyinyi wote mnafahamu, na mimba za utotoni na masuala mengine ya utoro na ndoa za utotoni.
Na mimba za utotoni, sio?
Kwa hiyo na maelekezo ya serikali yaliyonitaka mimi niondokane na tatizo lile katika mkoa wangu. Kwa hiyo event moja ambayo nadhani ndio utakaokuwa unazungumza, kwa sababu mimi si mtu wa maklipu na nini, huwa wanaonyesha, mke wangu ananionyesha na watoto wangu wananionyesha, ananiambia baba, unaona kuna hili limetoka na nini. Ilikuwa ni hiyo kwamba nilikuwa nimeondoka nimekwenda kwenye kanisa nikawa naeleza, nilikaribishwa pale na kanisa liko karibu na makao makuu ya ofisi ya mkuu wa mkoa, kanisa la Adventist wa Sabato wale. Nikawa naeleza matatizo yaliyoko katika jamii, na wakati napoeleza jambo nataka pia niwe na hakika kwamba ujumbe ule unafika vizuri, kwa sababu unazungumza na watu aina mbalimbali ambao wote ni wa kwako. Ndipo huko nilikueleza kuhusu tatizo hilo. Tufanye uchunguzi kwamba ilikuwa kwaje mpaka tunaongoza. Tuligundua kwamba tunao watoto wapatao 11,004 wa shule za sekondari na shule za msingi ambao wanaonekana kwamba hawako shuleni. Idadi hiyo ni idadi kubwa, kama mkuu wa mkoa itakushtua sana. Kwa hiyo tukafanya uchunguzi, tukajua, tukakiri kama alivyotuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kweli kuna tatizo hapo. Kwa hiyo tukaanza kufikiria kwamba tufanye. Moja tulilofanya ni kufanya maandamano, lakini kupata orodha ya watoto wote wanaohusika, baba yao ni nani, mama yao ni nani, wanatoka maeneo gani. Kwa hiyo nikafanya shughuli ile na wenzangu nikishirikiana na wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri kuweza kubaini kwamba ile tatizo linatokana nini. Ndipo tulipopata ile orodha, tukapata majina yao na tukaanza kwenda kuisoma sheria inasema nini. Na hii ndio itakayojibu swali lako. Sheria ile inasema yeyote aliyehusika na jambo lile, kama ni ndoa za utotoni zimetokea pale, mshenga alikuwa nani? Baba na mama waliohusika ni nani?
Yeyote aliyehusika, wala sio kiwango cha kuhusika,
Yeyote ambaye sio kiwango cha kuhusika tu wote, si unajua kwa maana shangazi kama amebeba masanduku na ameafunga mpaka kwenye kanga, si linamhusu hilo.
linamhusu.
Kama kuna MC amekaa pale, si linamhusu hilo. Ndivyo ile sheria inavyosema pale, inasema facilitator, yote ali facilitate, ndivyo inavyosema ile sheria. Kwa hiyo mimi nikaiweka katika lugha ile nyepesi pale, nikaonyesha jinsi ambavyo tutashughulika. Na sasa hivi tunavyozungumza hapa tumefanikiwa sana katika hilo eneo, na ndio nilikuwa nalieleza kanisa. Kanisa lina role kubwa sana ya kusaidia. Ukisoma mtu mmoja anaitwa Chester Barnard. Chester Barnard anazungumza kuhusu the role of the informal sector katika formal sector. Utasoma mle ndani anakuelekeza jinsi ambavyo unaweza kutumia viongozi wa kanisa, madhehebu, mashehe, maimamu, wachungaji na watu wengine wakakusaidia katika kupeleka ujumbe mapema. Tabora ina mahali watu. Kwa hiyo nakaa na wazee wangu wa Kinyamwezi wale, nawaambia kuna tatizo hapa wazee, naomba mnisaidie. Wanakemea na vitu vingine. Sasa tukishafika katika level ile na tafsiri sheria mimi. Na sheria ilikwenda pale bungeni ikawa imebadilisha ikasema kwamba under miscellaneous arrangements tuwe na utaratibu ambao utawawajibisha wale wote waliohusika pale.
Tunataka tujenge utamaduni katika mkoa wetu wa Tabora.
Kwa hiyo hicho ndio kiini cha kusukuma ndani.
Tukakaa pale tuseme hivi, kabla hawajala ubwabwa waulize kwanza MC, tunaomba utueleze huyu binti ana umri gani, anasoma wapi na nini, tujue yote. Vinginevyo hatuli ubwabwa. Ukijenga utamaduni huo utaondoka. Nitakupa sasa matokeo yake. Matokeo yake 70% ya idadi hiyo niliyokupatia hapa imerudi, na itafuta 30% iliyobakia.
Wamerudi shuleni.
70%, niangalie macho yangu alafu niangalie na midomo yangu. Unaona eh? Kwa sababu ripoti ninayopata mimi naipata kutoka kwa functional managers. Kila wiki tukawa tunapata taarifa kujua kwamba wamerudi wangapi. Kwa sababu kabidhi majina yale kwa RPC.
Kwa hiyo haukuwa ucheshi tu.
Habari ya ucheshi, mimi nilikuwa napeleka ujumbe pale. Hata ukiniambia nirudie ucheshi ule sitaweza tena sasa hivi mpaka uniwekee mazingira.
Nakushukuru mkuu wa mkoa.
Lakini nimeongeza katika hiyo idadi kwa sababu muulize hili swali. Sasa hivi tumeongeza mtu mwingine mmoja, jirani. Naye tutamsukuma ndani kabisa.
Nani jirani?
Kwa nini? Jirani haiwezekani ndoa ifungwe hapa, au mtoto anauza vitumbua hapa, anauza samaki wa kukaanga hapa, maji ya kwaju, alafu jirani asiwe. Kwa hiyo sasa tunataka naye akatusaidie kuchongea.
Asante mkuu wa mkoa. Asante, tulikuwa tunataka tukupata hiyo background ya kusukuma ndani.
Ndio hiyo, ndio.
Kumbe ilikuwa katika sura hiyo.
Ni ilikuwa katika sura.
Maana wengine tulishia kuona ka clip kafupi.
Ndio, amina.
Asante. Sasa nirudi kwenye hoja ambayo hasa imetukutanisha leo.
Naam, naam.
Tabora ina fursa.
Ndio.
Na naambiwa kuna jukwaa la fursa za biashara na uwekezaji Tabora, na bila shaka ndicho hasa kinatuleta pamoja na Januarius Maganga ambaye ni meneja wa masoko wa kampuni ya magazeti ya serikali, ambao ndio waratibu wa majukwaa kama haya. Tueleze kidogo kuhusiana na jukwaa hili la fursa na nafasi yenu na kwa nini Tabora, alafu tutakuja kwa mkuu wa mkoa.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana Azam TV, asante pia na watazamaji wa Azam TV. Kampuni ya magazeti ya serikali yani Tanzania Standard Newspapers wamekuwa wakiandaa majukwaa haya ya fursa za biashara na uwekezaji katika sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Hili litakuwa jukwaa letu la 8 baada ya kufanya majukwaa mengine 7 kwa mafanikio makubwa. Tulianza Simiyu mwezi Februari mwaka jana. Tulivyotoka pale tukaenda Mwanza, Mwanza tukaenda Tanga, Tanga tukaenda Zanzibar, baada ya Zanzibar tukaenda Arusha na la mwisho ilikuwa Geita kwa mafanikio makubwa. Sasa hii ni zamu ya Tabora. Kwa nini TSN inafanya majukwaa? TSN inatambua kabisa kwamba kila sehemu ina fursa za uwekezaji, na hasa ukizingatia ile nia ya kuwa na uchumi wa kati unaongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo TSN kwa kulitambua hilo imekuwa ikitengeneza haya majukwaa, watu wanakaa wanaanza kujadili fursa zilizopo na namna gani zinaweza zikatumiwa na kujifunza mambo mbalimbali. Kuna sera, kuna kodi. Changamoto ilikuwepo kubwa sana, watu wengi walikuwa hawafahamu hizi kodi hasa za TRA. TRA tunakwenda nao kila mahali wanafafanua. Sasa hivi tutakuwa na mamlaka mbalimbali kama vile TBS, sababu wawekezaji wakati mwingine hawajui namna gani watapata ubora wa bidhaa zao. TFDA. Yeah.
Setup ya jukwaa lenyewe ikoje?
Setup ya jukwaa lenyewe ni kwamba baada tunashirikiana na mkuu wa mkoa. Tunakaa na mkuu wa mkoa na ndio mwenyeji wetu, anatualika na yeye anatengeneza kamati yake ya biashara kuandaa jukwaa, kualika watu mbalimbali, hatuchagui mjasiriamali mdogo, kati na wajuu, wote tunakaa pamoja, tunazungumza fursa zilizopo, tunazungumza changamoto, tunazipatia ufumbuzi na tunaunda pia kamati ya kufuatilia kile tulichokaa. Hatupendi sana jukwaa liwe kwamba mnazungumza tu alafu baada ya hapo hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo ni majukwaa ambayo yanaangalia hali halisi ya sehemu fulani na namna gani fursa zilizopo zinaweza zikachukuliwa na wawekezaji.
Kwa Tabora mmefika just by chance au ni imo tu katika ratiba hivi namna hii au kuna kitu kimewavuta?
Hapana, sio kwa dharura, hapana. Hivi vitu tunadhamiria kabisa, unaona eh? Hata hapa tunapozungumza tayari kuna wakuu wa mikoa wengine wameona mafanikio ya majukwaa, kwa hiyo wanatupa mialiko, tunaenda tunakaa nao, namna gani mnafanya mkoa wetu mnaonaje?
Wanawaalika.
Basi na sisi tunawaambia nyinyi mna fursa gani hapa ili tuweze kuzitangaza. Kazi yetu sisi kubwa hasa ni kupiga debe kuhusu hizi fursa kwa kupitia vyombo vyetu vya habari, vya magazeti ya serikali pamoja na vya kidigitali. Sisi tunazitangaza zile fursa kwa ajili ya watu kuweza kuzichangamkia, na ni kwa ajili ya Tanzania, hata dunia nzima wanatuona.
Tukifanya hivyo. Kwa hiyo mara nyingi response inatoka sehemu mbalimbali. Tumepata response kutoka Korea, Uturuki na hata hapa Tanzania.
Wanawaita,
Hapana, wanakuwa sasa tumeshawaambia kuna fursa hizi.
wanatoa mrejesho ili kuzungumzia uwekezaji, si ndio?
Tunapata mrejesho. Ndio mtangazaji.
Tarehe 21 mwezi wa 11 mpaka 23 ndipo jukwaa hili litafanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa pale Ukumbi na Ufahamu unaitwa Isike.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Mwana Kiyungi.
Isike mwana Kiungi.
Naam, tueleze kidogo mkuu wa mkoa kuhusiana na hili jukwaa la fursa lilivyotia nanga hapo kwenu Tabora. Kitu gani ambacho unajivunia nalo?
Yeah.
Kitu gani tutarajie?
Ni kweli mwenzetu Januarius Maganga ametusaidia sana. Kama alivyoeleza, ameeleza yeye ndiye ili tukio lazima liwe na meneja wake. Unataka kufikisha habari kwa watu hivi, kama huna mkakati wa namna ya kufikisha ule habari utabaki tu hivi unaangalia. Na hii taaluma ya kwao ndio taaluma ambayo sasa hivi ina prevail duniani. Na ndio unaiona wanafanya. Hata mfanyabiashara unapomkuta pale anauza samaki, atasema haya samaki, haya samaki tena, haya samaki kutoka ziwa Victoria. Utasikia samaki, unasikia haya dagaa, haya dagaa tena kutoka ziwa Tanganyika. Sisi hapa tunazungumza habari ya tumbaku, tunazungumza habari ya pamba, tunazungumza habari ya tikiti maji, tunazungumza vitu ambavyo vinapatikana. Sisi brand yetu kubwa ambayo unaona tunakwenda nayo, utukia hapa lazima umetuletea asali. Hivyo vitu hivyo ni vitu vya kwetu tunavyo pale. Kuna mafanikio makubwa sana ambayo yanatokea katika mkoa wetu wa Tabora. Ukitaka kutoka hapa leo unataka kwenda kwa ndege ya Bombardier ambayo inabeba watu 70. Sisi tunao uwanja wa ndege pale. Na sasa hivi unafanyiwa tena upanuzi mwingine. Sitashangaa kusikia Dreamliner naye itakuwa inatoa kule. Watu wanajua. Sisi hapa tuna mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika mkoa wetu. Sasa hivi barabara zetu ukiingia manispaa yetu ya Tabora, tunazo kilomita 14 ambazo tumepata bilioni 19. Zinawekwa taa za barabarani na barabara zinapitika vizuri.
Labda nitangaze maslahi kidogo. Nimesoma Tabora, so naifahamu.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwa mambo yalikuwa kero sana ni barabara ya kuingia Tabora, barabara kuu ikitokea Nzega.
Ndicho kitu nataka nizungumzie hapa ili nikupe background kubwa, alafu nitajibu hilo swali la kwako unaloniuliza. Ukienda Nzega sasa hivi hapa, mimi nikitoka kama na mkutano Nzega, nikiondoka saa 12, saa 1 kamili nimeshafika Nzega kutoka Tabora. Nikitaka kwenda Igunga ni mbali zaidi, kwa sababu unakwenda mpakani mwa Iramba na sisi kwa maana ya Singida. Lakini naondoka pale muda wa saa 2 nitakuwa nimefika kule. Nikitoka hapo Tabora nikitaka kwenda zangu mimi Urambo, muda wa saa 1 nakuwa nimefika, ni barabara lami. Nikitoka hapa nakwenda Kaliua, kuna wakandarasi Tamosa, wa Samota wako pale wanatupeleka moja kwa moja na tunajua tutakuwa tumemaliza. Hivi tunavyozungumza sasa hivi, nikitoka Tabora mimi nakwenda Pangale, nakwenda Sikonge pale, kilomita 30 zimeshamalizika tayari. Na ninao hapa wakandarasi wa Kichina wawili kutoka Pangale pale nakwenda Komanga na kilomita 108. Kutoka Komanga nakwenda pale nakwenda tena mpaka mbele ya safari kule na kilomita nyingine 108 Koga. Nikitoka hapo nikienda mpaka Katavi kule tutamalizia na kilomita 365. Kwa barabara yote ile itakuwa inapitika pale. Asiishie hapo, standard gauge mimi ndiye nitakayekuwa hub. Maana yake ni kwamba nakwenda Katavi watapita kwangu. Wanaokwenda Shinyanga watapita kwangu, wanaokwenda Mwanza watapita kwangu, wanaokwenda Kigoma watapita kwangu, wanaoondoka wanakwenda Singida watapita kwangu. Mimi ukiona automatically tu ni kwamba ni eneo la kimkakati. Akishuka mtu sasa hivi katika huu mji unaoitwa manispaa ya Tabora, akienda Ipuli pale au Isevya, atakuta taa za barabarani, atazikuta pale. Kama mtu hatamwambia kwamba hapa ni Ipuli au ni Isevya, atafikiri yuko Toronto. Kwa maana tuna taa zinawaka za barabarani na tunatumia solar system na vitu vingine. Je, dunia inajua hilo? Kwa sababu watu hawawekezi tu hivi hivi mahali, watataka kujua kwamba ni kwa nini nikawekeze Tabora na nisiwekeze mahali pengine popote pale.
Kwa sababu kuna mtandao wa mawasiliano
Kushindana maana yake ni kufanya vizuri kuliko wenzako. Tunazo bidhaa za kwetu ambazo tuna hakika kwamba tukikaa vizuri tukajipanga vizuri, tuna hakika kwamba dunia yote itakuja kuinvest katika mkoa wetu wa Tabora. Tunataka taarifa zetu, mtu aliyeko Korea ya Kusini azijue. Kama ni watu wa pamba, sisi tuna mifugo, kila mtu wa Unyamwezini pale ana ng'ombe mmoja. Tunao watu 2,600,000, kila mtu ana ng'ombe wake.
na ng'ombe 2,600,000 vile.
Ndicho ninachosema mimi naleta katika lugha nyepesi ambayo watu watatuelewa. Ukienda Nzega pale, tunaye mkurugenzi mtendaji wa Nzega hapa. Ukienda pale Sikonge, wana asali pale. Tunataka watu wetu wajue kwamba ukienda kuwekeza Nzega kwa mfano, aje na Abatwa atusaidie kuuza ng'ombe, nyama kwa Waarabu na mbuzi.
Kwa sababu ndio mambo yetu. Sisi mkoa wetu wa Tabora unazalisha mpunga, wilaya zote na halmashauri zote zinazalisha. Kwa maneno mengine, tukijipanga vizuri, tukaweka ile brand yetu vizuri, tukakaa mahali tukafungasha vizuri, tukaandika kabisa hii inatoka Urambo, hii inatoka Kaliua, hii inatoka Sikonge, hii inatoka Uyui, hii inatoka Nzega. Uwe na hakika kabisa, Igunga na kadhalika, uwe na hakika kwamba watafanya. Nitakupa mfano, kiwanda cha Manonga ambacho kilikuwa hakifanyi kazi kwa muda wa miaka 20. Baada ya kuonyesha seriousness katika mkoa, tumelima pamba pale nzuri. 94% ya pamba yote inayozalishwa katika mkoa wa Tabora inatoka katika halmashauri ya wilaya Igunga. Je, wawekezaji walipotuona tuko serious, kiwanda kile kinafanya kazi sasa hivi, na sasa hivi tunakipanua kiwanda kile zaidi na zaidi. Kwa kifupi, jukwaa hili linakusudia kusema kwamba jamani, Tabora kumekucha, karibuni mje mkawekeze. Tunataka wakurugenzi wetu, tulichofanya kule, tumeita, tumekaa katika vikao, tumepata ridhaa wananchi, wajasiriamali wamekuja, tukaambia mnasemaje jamani, hili jambo tunaliweza. Rais Barack Obama wa Marekani anasema yes we can, anawaambia wa Marekani pale, na sisi tunasema Tabora tunaweza. Kwa hiyo wakina mama wajasiriamali wanakuja, vijana wajasiriamali wanakuja, tunataka wajifunze, wajue kwamba akienda mahali anakuwa na kadi yake ya business, anampa mtu, nakupa hii kadi yangu, na jukwaa na mambo. Hivi vitu hivi tunataka tufanyie kazi, watu wajue.
Sawa. Naiona Tabora iliyo na mtandao wa mawasiliano kwa maana ya barabara, reli, pale ndio habu yenyewe, na vitu vingine kama hivyo, kama aina fulani ya kuwavutia wawekezaji kwamba nikitaka kwenda Tabora nitafika kwa urahisi. Jukwaa hili litaleta tofauti gani kwa wawekezaji na nini unatarajia sasa kuona? Manake haya ni mawazo ya jumla, specifically nini unatarajia kuona?
Sisi hii swali hili ni swali zuri, tena linaulizwa na watu wenye akili, na nakushukuru kwamba umeuliza, kwa sababu kweli unachosema hapa tunaweza tukafanya jukwaa, kesho kuna kucha unakuta tumeachwa hapo, alafu ikawa ni biashara kama kawaida. Hatutafanya kazi ya namna hiyo. Tunataka cha kwanza kabisa, tuna kitu kinaitwa Tanzania Investment Center. Tena leo tunakwenda kuwaona.
TIC.
Tunataka kesho jukwaa limekwisha, tuwe na kitu kinaitwa Tabora Investment Center. Tunataka mtu akija pale Tabora akisema kitu tunamwambia mtu wako huyu hapa, tuwe na mahali pa pamoja ambapo tunaweza tukaketi, tunaomba hii nenda Sikonge.
Hiyo model ya Tabora Investment Center itakuwaje? Yaani ni extension ya TIC au itakuwa?
Sisi tumewaita wenzetu na ndicho kitu tunachokitafuta. Yaani kama vile unatuona mwanzoni tulikuwa tunazungumza habari ya biashara tu, nikasema hapana, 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 hebu tusaidieni kidogo, hebu tuende. Na bahati nzuri TSN wakaliona lile. Tumewaita wenzetu wa Tanzania Investment Center waje, na tuna hakika kwamba watatukubalia, kwa sababu definitely tutakuwa tunafanya ni replica ya mambo ambayo wanazungumza pale. Waje pale ili kwa pamoja tuweze kukubaliana kwamba tutakuwa na utaratibu ambao mtu wetu anayetaka kuwekeza katika mkoa wa Tabora hata hitaji moja kwa moja, atakwenda tu Tanzania Investment Center, anamwambia nenda Tabora. Akifika pale katika ofisi ya mkuu wa mkoa atakuta kwenye tovuti yetu ambayo tuta introduce itaonyesha potential zote zilizoko katika mkoa wetu wa Tabora. Watafahamu kama nataka kuwekeza katika pamba, ataambia nenda mahali fulani. Unataka kuwekeza katika asali, ataambia nenda mahali fulani. Kwa hiyo hiki kituo ambacho kitakuwa na taarifa hizi muhimu, hata kama hakitakuwa kinazalisha kitu kile kile kilichoko pale, lakini taarifa muhimu zote atazipata katika mkoa wetu wa Tabora. Akiingia katika website ataona kwamba sisi tunacho hiki, tunazo hizo potentials tunazungumza. Kwa hiyo tunachosema hapa kikubwa ni hicho. Cha kwanza, tuwe na mahali ambapo tunaweza tukapata taarifa zote. Lakini la pili tunalolitafuta, tunataka watu wetu katika mkoa wa Tabora watoke kwenye box. Tunataka kama ni halmashauri ziachane na kitu kinachoitwa urasimu. Mtu anataka kupata kibali cha kumiliki ardhi, anazungushwa mara anaambia nenda huku nenda kule. Anataka kupata kibali cha kujenga, anazungushwa huku, anazungushwa huku, anazungushwa. Hiyo tabia tunataka tuondokane nayo, na ndio maana tumeziita halmashauri zote tukakaa tukazungumzia jambo hili. Na asante Mungu, watu wangu wa Tabora ni watu wasikivu, wametupa ushirikiano mkubwa sana. Halmashauri zetu zimeanza kubadilika sasa na kujua kwamba dunia ya leo lazima tubadilike. Hakuna mtu atakuja kuwekeza Tabora kama watu wetu watakuwa. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ni kubadilisha hata fikra zetu. Kuishi ni kujifunza na kujifunza ni kuishi vizuri. Tunataka baada ya hili kongamano tuwe na badiliko la ghafla la kitabia. Watu wetu wajue kwamba biashara siku hizi zinakwenda kwa utaratibu huu. Pale Tabora nitakwambia asali, kwa nini tunapata matatizo makubwa? Kwanza kuna uharibifu wa mazingira ambao unatokea, jambo ambalo sasa hivi wananchi wamelielewa. Kwa sababu ukisema asali unazungumzia malikia, unazungumzia nyuki, unazungumzia misitu, unazungumzia mizinga. Ukichoma moto hapa pote hapa, maana yake ni kwamba hivyo vitu vyote vimeondoka. Nikwambie kaka, dumu moja la lita 5 linakupatia shilingi 60,000. Kwa hiyo ndoo moja ile yenye lita 20 utapata shilingi 240,000. Umewahi kuona utajiri mkubwa kama huo? Moja 240,000, akiwa na 10 maana yake ana 2,400,000.
Lakini nategemea una mizinga mingapi, sio?
Ndio, lakini sisi tukikaa tukawafundisha wananchi wetu, tukawaelekeza vizuri. Wananchi wa kwangu wale najivunia wananchi wale. Ni watu wazuri sana, Wanyamwezi wale watu wazuri, Wasukuma wale watu wazuri sana. Ukikaa na wao ukiwaelimisha kitu, ukizungumza nao wanakuelewa haraka sana. Jukwaa linataka litukumbushe mambo haya. Jukwaa linataka litueleze. Nitakwambia mkoa wa Tabora una kitu ambacho watu wengine wote hawana. Sasa utaniuliza hapa. Ni hivi, baba wa taifa alisoma Tabora. Harakati za kudai uhuru zilianzia Tabora. Hiyo huwezi kuiondoa. Nyimbo za tano ya jenga nchi ziliimbwa pale na warugaruga, unafahamu. Misamiati Ikulu ilitoka kwetu sisi. Reli za kwanza zilizojengwa na karakana ya kwanza iliyojengwa katika East Africa nzuri iko Tabora, ilijengwa pale. Ndege za kwanza zilizoruka kwenda kwa Afrika ya Kusini ziliruka kutoka Tabora. Kupiga kura tatu kwa ajili ya Waasia, wa Afrika na wazungu zilipigwa pale Tabora.
Kwa ni kituo cha utalii.
Kile kituo historia tu pale. Ukienda Tabora Boys pale utakuta tumeweka chumba pale kiko maalum kinaonyesha historia ya Mwalimu, kinaonyesha historia ya TANU. Kwa sababu TANU huwezi kuiondoa katika jambo hili kwa sababu ni jambo la. Sasa sisi tunachosema, je, tunafanana na hiyo historia? Sisi hapa tunataka turudi katika historia yetu ya asili. Mkoa wa Tabora ni Tabora. Kwa hiyo ni mkoa wa kwanza. Kwa hiyo hauwezi kuwa wa mwisho, utakuwa wa kwanza kwa sababu ya hayo ninayozungumza. Hiyo brand ni ya kwetu, itafute mahali pengine popote hutaipata.
Asante kwako. Na nirudi kwako Januarius. Januarius, nakuuliza swali nililokuuliza mwanzo kwamba setup, muonekano wa jukwaa, mpangilio wake ukoje? Nataka nione reflection ya hiki anachokisema mkuu wa mkoa kama kinatokea pale ndani ya jukwaa. Tumia uzoefu wa majukwaa ambayo mmekwisha fanya. Nikiingia kwenye jukwaa nitaona nini?
Ndio.
Nitasikia nini?
Sawa sawa. Asante sana ndugu mtangazaji. Ukiingia kwenye jukwaa lile, kwanza kabisa mkoa kupitia sekretarieti yake utakupa fursa ambazo zipo mkoani pale. Wataongea fursa zote za ardhi, za utalii, kilimo, viwanda, wataongea. Lakini pia tunakwenda na wadhamini. Hao wadhamini nao watafanya presentation zao ili kuona namna gani zinaweza kuchukua zile fursa ambazo zimefanyika pale. Tuna wadhamini kama mabenki ambao wengine wana mtaji lakini hawajui wapi pa kuwekeza. Lakini pia kutakuwa na wataalamu mbalimbali wa mambo mbalimbali nao watazungumza. Kutakuwa na mwakilishi wa TRA atazungumza kuhusu kodi. Watu wengi hawafahamu mambo ya kodi, hawafahamu mambo ya TIN, hawafahamu kiasi gani walipe. Wengi wanaogopa hata kufanya biashara, wanaogopa kujiandikisha, lakini kutakuwa na ufafanuzi. Kutakuwa na wataalamu wa mfano wa TBS, namna gani kupata nembo ya TBS, process zinafanyika namna gani, sehemu ya kuzalishia ikoje. Kwa hiyo kuna mambo mengi pale yanatokea, lakini pia tutakuwa na mgeni rasmi, tutakuwa na mwenyekiti wa kuendesha hilo jukwaa, tutakuwa na wageni waalikwa wa aina mbalimbali, wajasiriamali wadogo, wakubwa na wadogo, wakubwa, wakati. Kutakuwa na ajenda ya vijana, kutakuwa na ajenda ya kina mama, kutakuwa na ajenda hata ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo kila mtu anapata fursa ya kusikia kilichopo na namna gani anaweza akazichukua hizo fursa. Mheshimiwa mara nyingi anasema fursa mtu agaiwi, fursa inachukuliwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kweli kabisa.
Kama ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu.
Ndio.
Nikushukuru. Miongoni mwa mambo ambayo yanalalamikiwa na wajasiriamali ni umesema urasimu.
Naam. Ndio.
Wanalia sana juu ya vifungashio, nembo ya TBS na mrorongo mrefu wa maeneo ya kulipa matozo tofauti tofauti. Kwenda kwa huyo anatoza hiki, haujui kama unatakiwa kwenda kwa mwingine, unadhani umemaliza. Mna harmonize vipi hili?
Mimi niseme tu kwamba kwanza hili la swala la vifungashio tu kama nilivyokueleza, kwa mfano ishu ya asali. Ni kweli ni tatizo, mimi nakubaliana nayo kabisa Ndugu yetu mwandishi wa habari na mtangazaji. Ni tatizo kwa sababu gani? Ukichukua asali nzuri ile ukaitumbukiza kwenye chupa ya konyagi, hivi unadhani inasukuma ujumbe gani ikikutana na shehe wa mkoa Ibrahim Mavumbi kwa mfano pale, ikikutana na baba askofu pale, Askofu Elias Chakupewa, Dr. Kisiri Laiza, au ikikutana na baba askofu, inakutana na baba askofu Paul Ruzoka, mchungaji, mwinjilisti, unaweka nini? Anaweza akajiuliza hii ni nini? Hii ni oili au ni molasses au ni kitu gani hiki? Kwa hiyo jukwaa linataka kuaddress hiyo, unasema fine, unatengeneza wewe asali nzuri.
Na sijui kwa nini waliamua kuchagua aina hiyo ya chupa.
Alafu unaweza ukafika mahali ukasema na asali nyingi sana, naomba mwaite watu waje akawekeza hapa. Kiasi gani? Kwa sababu asali zinapangwa barabarani hapo, watu wanaona zimepangwa, wanafikiri ni nyingi sana kwa sababu zimetoka humo ndani zikaletwa hapa barabarani. Kwa hiyo unachukulia kwamba ni nyingi. Nani anakwenda kufungua kiwanda pale hana hakika na supply kubwa ya nini? Ya asali. Wanasema nenda waite wakina Bakhresa waje wakawekeza pale kwa ajili ya nini? Ya juisi ya embe. Unaweza tuna mangapi? Kwanza ukipasua embe lenyewe upande huu lina wadudu, upande huu mwingine ndio unaweza. Hakuna mwekezaji anaweka namna hiyo. Mwekezaji ataangalia supply ya malighafi iliyoko katika mkoa, ataangalia kwamba risks ni za namna gani. Kwa hiyo jukwaa hili linajielekeza kwanza katika hilo eneo kwamba watu wetu watakwenda sasa wafundishwe namna ya kuwa na vifungashio, na ndio maana tumekwenda TBS, tumezungumza nao, TBS watakuja pale, FDA watakuja pale, watu wa viwango wote watakuja pale. Uwe na hakika kwamba Tabora mpya sasa inazaliwa, kwa sababu watu wako wakikuelewa watakwenda vizuri. Tunataka tufike mahali ukiwa na idadi ya watu kubwa ya watu kama sisi tuko 2,600,000, ama watakuwa ni mzigo kwako au watakuwa ni kifaa kwako. Population lazima ifike mahali useme population hii ni asset au ni liability. Hiki ndicho kitu tunataka kutafuta hapa. Kwa hiyo tuwapange watu wetu vizuri, wajue dunia ya leo kwamba tunakwenda katika ushindani, na wafahamu kwamba kama hatajipanga vizuri, waelewe kwamba hilo jambo litakuwa ni jambo la kufikirika tu na la kuota ndoto. Nitakupa mifano. Viwanda vidogo vidogo vilivyoko Igunga kwa ajili ya kitu kinachoitwa mpunga, vilivyoko Nzega, vilivyoko Urambo, vilivyoko Kaliua, tukiviorganize vizuri vitatengeneza ajira. Mambo makubwa manne tunataka kuachieve. Cha kwanza, unataka upate limbikizo la mtaji. Cha pili, unataka upate teknolojia ya kisasa. Cha tatu, unataka upate ajira kwa ajili ya vijana wako. Cha nne, unataka upate mapato ya serikali. Haya ndio mambo makubwa unayotaka kuyapata pale. Na katika hali ya namna hiyo, unataka kuangalia kwamba fursa zitazaliwa. Ukileta maji pale, tutapata maji kutoka ziwa Victoria. Bilioni 602 zimeletwa pale. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye sisi watu wa Tabora tunamuombea kwa Mungu kwa sababu ya maono mapana alionayo pale, atutoe katika uchumi wa chini tuende katika uchumi wa kati. Anachosema pale nini? Amesema hapa, fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Usipowapanga watu wako vizuri hivi, ukakaa wakaelewa nini unachotaka kufanya, na ukawa na kiongozi wa taifa kama huyo mwenye maono, mnaweza mkashangaa. Na mimi naamini kabisa Tabora itatoka pale, na isipotoka pale kipindi hiki basi tena hatutatoka pale. Tunatokaje kwenye uchumi wa chini kwenda kwenye uchumi wa kati? Utawapanga wananchi wako, watakuwa na umoja, lakini umoja utakuwa na nguvu kama utakuwa organized. Kama hawako organized, hawajui wafanye nini, hawajui wakaekaeje na mambo mengine yote, utapata matatizo. Kwa hiyo tunasema hivi viwanda vidogo vidogo tunataka vifunguliwe katika mkoa wetu wa Tabora. Tunataka mtu afike mahali, sisi kama tunataka kupeleka mchele wetu katika supermarket wa kunyoka, huu uliovunjika vunjika huu tutatengenezea vitumbua, huu mwingine uliobaki hapa haya na nini, tunachukua kila kitu kinachopatikana katika mlolongo wa thamani, tunataka tuutumie. Tunataka watu wetu kama ni pamba, kama ni alizeti, mashudu yatumike, na sisi tuende katika, tunataka tuwe na ranch katika mkoa wetu wa Tabora. Tunataka tufike mahali uendi tu kusema kwamba mimi hapa na miradi hapa, lakini hatuioni miradi mingi, kwa sababu mambo yanaendelea mara nyingi sana katika developing countries ni shughuli. Sisi tunataka tufike mahali tuwe na mradi. Tunataka tuwaambie watoto kama mvua haikunyesha tutamwagilia. Kama hakuna umeme tunasema tutapata umeme kutoka kwenye solar system, na kama umeme umekuja kama umekatika tunakwenda generator. Hakuna mwekezaji atakuja Tabora kuja kuwekeza pale kama hatakuwa na hakika kwamba kuna badiliko la ghafla la kitabia. Tunakuja kwenu Azam hapa, tusaidieni kufikisha ujumbe huu. Tunao watu wazuri tu, Tunao maendeleo makubwa na miundombinu ya kisasa ambayo imeshatengenezwa katika mkoa wetu wa Tabora. Tunataka mwananchi wetu wa Tabora afike mahali ajue kabisa kwamba ni sasa na si wakati mwingine. It is now or never. Na hiyo kazi tumeifanya vizuri sana. Hatulimi tena kilimo kile cha ovyo ovyo ambacho watu wanarusha mbegu barabarani hivi alafu wanasema tutakutana wakati wa palizi. Tunapanga kwa mstari. Kama ni pamba tunasema kanuni za pamba ni hizi hapa. Na hilo jambo tuna hakika kwamba tunalo, linakwenda vizuri katika mkoa wetu wa Tabora.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni muumini wa kubadilisha changamoto kuwa fursa, hata kama ipo, sipendi kulalamika.
Ndio.
Lakini kuna wakati wa unajaribu kuibadili changamoto hiyo fursa, unakutana na changamoto nyingine ambayo pengine inaweza ikakuweka katika wakati mgumu. Nataka uchukue hili kwa mfano. Tabora, mji wa mkoa wa asali, si ndio?
Ndio.
Lakini pia mkoa wa miti maarufu ya miombo, sio?
Ndio.
Asali tunaipata msituni na ndiko ambako tunazalisha, na tuna chuo cha nyuki pale bila shaka, na miti ya miombo tunataka kuivuna, si ndio?
Ndio. Ni kweli.
Kwa ajili ya shughuli nyingine za furniture na kadhalika. Tuna balance vipi haya? Asali tuitoe porini tunakotaka kuvuna miti, alafu na mazingira tuyatunze. Nimekusikia mara kadhaa ukitetea sana mazingira.
Mi nakushukuru sana. Niseme tu kwa sababu ya interest ya muda na kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa. Ishu ya mazingira katika mkoa wa Tabora ni ishu kubwa sana. Yaani hata mwanafunzi mdogo tu pale anajua kabisa kwamba hili ni jambo ambalo hapo kufanya mchezo nalo litakuletea matatizo makubwa. Nitakupa na rafiki yangu mzee wa Kinyamwezi Muislamu pale, rafiki yangu sana, ana akili nzuri. Anatuambia mkoa huu ni sehemu ya mwendelezo wa misitu ya Kongo. Misitu ya Kongo kama huifahamu vizuri kaka, nadhani unaifahamu kwa sababu nimekuona kama Tabora unaifahamu. Ni mahali ambapo mvua zinanyesha saa 24 mwaka mzima. Saa 24 mwaka mzima. Na ndio maana wanaziita Miombo Woodlands. Pale walikuwa wanapata cubic milliliters zipatazo 1800 za mvua. Kwa sababu ya uharibifu huu wa mazingira unaozungumza. Kwa sababu uharibifu wa mazingira wala tusikae tunawaonea Kishapu pale, tunawaonea Meatu pale, tunawaonea tu. Nzega sisi tumefanya uharibifu huo. Tumefika mahali pale Igunga tumefanya uharibifu huo. Tumefyeka fyeka kila kitu. Ukienda pale watu wananiambia kuna msitu wetu, tunaambia huu si msitu, unaitwa kichaka. Na kichaka chenyewe hata ile walioleta program ya UNDP ile wanaita ngitiri. Ngitiri maana yake nini? Ngitiri si msitu, si ka forest hivi ndio maana yake pale.
Kicha.
Kwa sababu miti ile asili yote imechomwa moto. Ninaye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Sikonge, ninaye katika intro yangu hapa. Ukienda pale 95% yote ni eneo la hifadhi. Lakini kama tutakaa pale hatukusimamia sheria pale, uwe na hakika kwamba ile Sikonge yote inaondoka pale, na ndio uhai wa kwetu sisi. Ondoka hapo nenda Ulyankulu. Ondoka hapo nenda Kaliua yenyewe pale, kwa sababu Ulyankuru iko ndani ya Kaliua. Lile ni eneo la asili, ni eneo la hifadhi ambalo halitakiwi lifanywe kitu chochote pale. Na binadamu ameitia kule harakati. Mtu anakata mninga kwa ajili ya kwenda kukaushia tumbaku.
Nilikuwa nakuja huko huko.
Anakata mninga, nishakupata. Kwa hiyo najibu yote kwa sababu najua mwisho utaniambia inatosha, muda umekwisha na nina muda najua kwamba wanakata. Nilisema mimi siku moja akasema Roho Mtakatifu nakuomba utawale moyo wangu. Mtu anachukua mninga ambao ni mtu ukiweka zile slippers zile unapeleka Uchina unapata petrodollar. Anaingiza kwenye ban, anakwenda kukaushia tumbako. Tumbako ambaye inakwenda kumpa pale shilingi 3,000 4,000 au wakati mwingine anakwenda kupata pale $2 au 3
Mbadala wake ni nini? Maana yake ndio miti alionayo.
Sasa ndicho tunachotaka kusema. Tuna program, ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuagiza kila halmashauri ihakikishe kwamba inakuwa na miche ipatao 1,500,000 na itakuwa. Na mkuu wetu huyu ninayemtaja makamu wa rais amesema pia watu wanatengeneza takwimu hapa za uongo na nini, wanadai kwamba amepanda na nini. Mimi nitasimama katika nafasi yangu na wakurugenzi wangu na wakuu wa wilaya na viongozi wengine kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanya. Unafanya nini? Cha kwanza unachofanya hapa ni kuwa na program ambayo itahakikisha kwamba ile mvua niliyokuambia, kwa sababu ya uharibifu huu tunazungumza hapa, imeshuka mpaka cubic milliliters zipatazo 650. Kwa maneno mengine, kama tusipoangalia, Tabora inabaki kuwa jangwa pale. Tumetoa elimu, nenda Tabora sasa hivi, pita kaka, kwa sababu umesema wewe ni mwenyeji wa kule, nenda kaangalia kule.
Sio mwenyeji, nilipata kuishi wakati fulani.
Umepata kuishi kule. Nenda kaangalia sasa hivi. Wananchi wale wananipa ushirikiano mkubwa, wakuu wangu wa wilaya wananipa ushirikiano, wakurugenzi watendaji, tunafanya, tunapanda miti, tunawaambia jamani, tusiharibu mazingira. Unachofanya ni kupanda miti, unaweka vitalu, tumeweka utaratibu pale. Kila kitongoji kitakuwa na bustani yenye miche 50. Unaweza ukanicheka kwa sababu mbona ni kidogo sana hiyo. Kila mtaa na kila kijiji kinakuwa na miche 100 katika bustani zao.
Kila kata itakuwa na miche 1000. Kila halmashauri itakuwa na miche isiyopungua 50,000, hasa katika manispaa na maeneo mengine. Ofisi ya mkuu wa mkoa hapa nimejipangia mimi miche 10,000. Ofisi ya mkuu wa wilaya miche 5,000. Tumesema kabisa bibi harusi anapokwenda kwenye harusi wanaimba anameremeta pale, mwambie panda mti hapa siku ya harusi. Wameshakata keki, wameshafanya kila kitu, tunaweka pale kwa ajili ya kuweka hamasa katika jambo hili.
Sasa
Tumepiga marufuku, hakuna mtu kuachia mbuzi wanazurura mji wa manispaa pale Tabora na nini, na tunakuwa wakali kweli kweli.
malengo ya hii miti ni nini?
Malengo ya miti ni kwamba kwanza, miti unafahamu kabisa, miti unafahamu inatoa oxygen, miti inanyonya carbon dioxide.
Yeah, of course. Sawa.
Kwa hiyo hii tukienda kwenye ile science revolution, lakini miti inahifadhi maji.
Iko wazi.
Mahali penye miti utapata maji. Kwa hiyo kwa kweli tunachozungumza hapa, tunazungumza habari ya uhai wetu.
Bado mimi namwangalia mkulima wa tumbaku ambaye anakata miti ya mbao anaitumia kuchoma, kukausha tumbaku.
Ndio
Namwangalia yani hatima yake iko wapi, kwa sababu lazima akaushe tumbaku pia.
ni sawa sawa. Tumefanya kazi kubwa sana katika hilo eneo pale. Wanunuzi wetu wa tumbaku ni TLTC, GTI na Alliance One, ndio wakubwa ambao unawaona pale. Cha kwanza ni kwamba wao wenyewe kama wanunuzi wanasaidia katika kampeni ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na vitalu, na mti tunaotumia sisi kwa ajili ya kazi hii ni mjohoro. Wala usije ukafikiri kwamba hili jambo mjohoro. Mjohoro ule una sifa ya kwamba unapandwa kabisa mjohoro na unatoa maua, ndio huu unaona Tabora pale.
Ni wa asili au unapandwa au
Ukipita katika ofisi ya kwangu ya mkuu wa mkoa utakuta mjohoro pale, ndio ambao uko highly recommended. Na ukienda katika bustani zetu nyingi ambazo zinajuza katika vyama vya msingi tumeweka utaratibu, primary societies zote kila moja, sheria inatutaka ukiwa na eka moja hapa ya tumbaku, hapa pembeni huwa na eka nyingine moja ya miti ambayo ina miche ipatayo 270 ya mjohoro.
ya mijohoro?
Unaona, mnaisimamia hiyo.
Ni rafiki kwa ardhi eh?
Lakini hivyo hivyo unaweza kuna wakina kuja na kushoka wale ambao wanatupa nishati mbadala. Unaona? Na wakati huo tumekwenda sasa kuzungumza habari ya mabani ambayo yanakwenda yanatumia nishati kidogo, kwanza midomo yake ile ndo. Lakini la pili, hatutumii tena bati kule kama zamani ambalo linapokea moto haraka sana na linapoteza moto haraka sana. Kwa hiyo tunakwenda kwenye matofali ya kuchoma, na elimu inatolewa. Ukija kwenye nane nane za kwetu utakuta tunafanya vizuri sana, tunatoa elimu hiyo na nini. Kwa sababu kama unavyosema ni sahihi kabisa kwamba mwananchi huwezi tu ukamwambia usikate miti, lazima umpe njia mbadala. Ndicho unachozungumza hapa, na elimu hiyo inatembea katika mkoa na jukwaa hili utakapofika, na sisi tunakukaribisha Azam, nyinyi wote tunawakaribisha ni mje Tabora, mwende mkaone jinsi kulivyokucha kule, mtaona elimu hiyo inaanza kutolewa.
Ndio, sasa
Kwanza inatolewa katika level ya familia, kwa sababu nishati ni kitu ambacho kinawasumbua sana wananchi wetu. Tunagawa majiko haya ambayo sasa ni majiko sanifu banifu ambao unajua kwamba yatasaidia. Lakini wakati huo huo tunaingia sasa katika teknolojia ambayo unaweza ukachukua sasa masalia ya pumba zile za mpunga, masalia ya magunzi nini, ukasqueeze ukazingiza, lakini ukapata sasa nishati ambayo unaweza kuingiza katika mabani na ukakausha tumbaku ile ikaenda vizuri. Na by the way, tukizungumza habari ya tumbaku hapa unazungumza habari ya economics na politics za mkoa. Sikonge pale hawatakuelewa ukiwaambia kwamba wasilime tumbaku. Urambo pale hawatakuelewa na Wakaliua hawatakuelewa sana ukiwaambia walimu. Kwa hiyo tunachofanya sasa ni kutoa elimu wananchi wetu, kwanza kupanda miti kwa wingi sana ili kuweza kukusha hapo ile sehemu ambayo imefanywa uharibifu, lakini wakati na wanatuelewa, wananchi wetu wanatuelewa haraka sana. Ni kampeni zinaendelea kule na kutumia mashirika haya NGOs na watu wengine, na tunasimamia. Hivi juzi hapa tulikuwa na kampeni, tunataka vyama vya msingi vyote vituonyeshe wamefanya nini, NGOs wamefanya nini, wanunuzi wetu wa tumbaku wamefanya nini. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakwenda. Tunachofanya kwa kifupi ni kwamba tunasimamia sheria. Ukisimamia sheria ukasema hakuna kuwasha moto humu ndani, hakuna kilimo cha kuhamahama humu ndani, hakuna mifugo ya kuzurura humu ndani, uwe na hakika kwamba uoto wa asili utarudi pale pale. Ukimaliza sasa unafanya sasa program za kupanda miti, na karibu Tabora uje ukajua. Na wala sizungumzii manispaa ya Tabora tu. Naye mkurugenzi mtendaji hapa wa halmashauri ya Nzega mji yuko hapa, nenda pale mji pale Nzega, nenda kaangalia miti iliyopandwa barabarani. Tunatoa elimu ya umma, tunaelekeza wananchi wetu wanafahamu kwamba tunafanya nini, na nina hakika kwamba Tabora mpya inakuja.
inakuja. Naam, mikono inayolea ndio hutawala dunia, kuna msemo huo.
Amina, amina.
Lakini kuna story moja kumhusu mtoto wa tembo alipozaliwa tu alifungwa kamba. Kwa kila alipotaka kupiga hatua akagundua amefungwa, akabaki pale. Kwa akaamini amefungwa, kwa hakutoka. Sasa ikafika mahali akafunguliwa, ila hakutoka licha kuwa amefunguliwa.
Sasa
Sasa mnaleta fursa ili kuleta mabadiliko ya watu ambao walikuwa wamefungwa, yani wana fursa nyingi mnazozieleza lakini walikuwa hawazioni. Kwa kutumia uzoefu January ambao umeupata Kupitia majukwaa mengine.
Ndio.
Unayaona mabadiliko, unaziona hatua, au tunatimiza mradi?
Hapana, hapana. Sisi furaha yetu ni kwamba fursa zile zikichukuliwa. Kwa hiyo nataraji huko wanachukua.
Huko mlikopita wanachukua
Nikupe mfano, mfano Simiyu pale tulipoanzia. Kupitia vikundi vya vijana waliweza kujumuika pamoja na kuanza ufugaji wa samaki wa vizimba. Wakaanza pia shughuli za kumwagilia baada ya kupata pesa kutoka kwa mabenki ambayo tuliandamana nayo. Kule Tanga vijana waliona kwamba kuna fursa ya bomba la mafuta linakuja, na lile bomba la mafuta ujenzi wake au uendeshaji wake unahitaji utaalamu mbalimbali. Vijana walikusanyika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wakajiandikisha na taaluma zao kupitia wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo pindi unapohitaji watu wa skills fulani, tayari database ipo kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo haya majukwaa si tu ya kuzungumza, lakini yana utekelezaji mwingi. Labda nikwambie mambo mengine ya kisera, suala la road tax lilizungumzwa pale Simiyu, watu wakaeleza kwa nini kodi isiwekwe kwenye mafuta badala ya gari ambalo imekaa labda imeharibika miaka miwili mitatu, lakini kuingiza barabarani lazima uweze kulipia tena.
Uilipie miaka yote.
Yeah. Sasa kwa haraka sana serikali sikivu, maana jukwaa lilifanyika mwezi Februari, ilibukia Simiyu.
Kumbe iliibukia somewhere huko. Oh.
Kwa hiyo mwaka wa fedha uliokuja ikatekelezwa. Sisi kwetu ni faraja kubwa sana.
Nafikiri ni jambo la kujivunia.
Ndio.
Umenikumbusha kitu ambacho kilikuwa kiniingia akilini. Na mkuu wa mkoa,
Naam.
serikali imetoa utaratibu wa halmashauri zote kupitia mapato yao ya ndani kutoa mikopo kwa makundi ya vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum bila riba.
Ndio.
Taarifa hii Tabora ikoje?
Ni kweli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametukumbusha sisi kama wakuu wa mikoa kwamba muone kwamba vikundi hivi au tunawaita dunduliza, tunaita jua kali, hapa kazi tu, siku hizi wana majina haya ya kisasa, na wanakuja kwetu hapa. Na kwanza kabisa ni kwamba wakina mama tuwatengee 4% katika mapato ya ndani ya halmashauri, vijana 4% katika mapato ya halmashauri. Na sasa limeingia kundi lingine la walemavu nalo tuwatengee 2%, ndio maelekezo tulionao hapa. Na kwa hiyo tunafanya sasa. Nyuma kule ilikuwa ni kama vile ni discretion ya halmashauri kufanya au kutokufanya, lakini utakumbuka bunge lilikaa na limepitisha sheria sasa, na haitakuwa tu ni swala la kwamba ninataka au sitaki, sheria ni matakwa ya sheria, na tusipofanya hivyo the local authorities accounts committee ikija itatutulia ile tu atamesema watakuja, hata the Association of Local Authorities of Tanzania wakija watadai hiyo, watasema kwamba mbona hamfanyi.
Limepitisha sheria.
Liko hivi, moja kabisa kwanza ambalo tunataka watu wetu wafahamu ni kwamba Mheshimiwa Rais anasema habari ya kutaka riba kubwa, ukishawaingiza kwenye SACCOS pale, ukiwaingiza kwenye SACCOS tu unaweza kukuta wanatakiwa riba pale mpaka 20%, ambayo wengi hawataweza hilo. Na tunao maelekezo kutoka serikalini sasa. Mheshimiwa Rais ametuagiza kwamba tuhakikishe kwamba tunawapeleka katika vikundi zaidi, na katika vikundi vile izunguke sasa kiasi kile ili iweze kusaidia vikundi vingi zaidi. Na moja tunalofanya pale ni kuwafanya wananchi wetu wajue kwamba fedha ile sio ruzuku ya serikali. Kwa maana kama ukichukua kama ruzuku, ruzuku ni kama unapopata Panadol, unakwenda kupata tetracycline, umepata pale ampicillin. Ukishatumia umetumia, habari imekwisha, ni ruzuku ya serikali. Na viko vitu vingi tu ambavyo serikali imesema kwamba unatumia ruzuku. Lakini hii fund tunazozungumza ni za fund ambayo unataka izunguke, mtaji ule uzunguke ili uweze kusaidia makundi mengi zaidi. Hilo la kwanza, hilo tunajaribu na kuondoa sasa. Kama mtu anakwenda kwenye SACCOS aende mmoja mmoja hivi, aingie kwenye SACCOS, kwa sababu SACCOS ni utaratibu wa kibenki benki hivi ambao unakupeleka sasa katika benki yenyewe pale. Una utaratibu wake. Katika departments zetu kuna kitu kinaitwa ujamaa and cooperatives. Unaona? Alafu kuna wengine wanaokwenda kwenye maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii ambao wao wanakwenda katika vikundi vikundi hivi tunavyozungumza, ambao riba yake pale inakuwa ni ndogo kwa sababu sehemu kubwa ni mkono wa serikali, msuli wa serikali unaingia mle ndani. Kwa hiyo kiasi kinachotakiwa kulipwa pale kama riba ni kidogo sana, kwa maana ya kuservice tu ule mradi, lakini hiyo ndio tunasukuma. Sasa tatizo liko wapi? Vijana watu ukiacha kwamba anachukulia kwamba hii ni ruzuku ya serikali, vijana wetu wanatakiwa pia watafute watu ambao wataungana nao wawili, wanne, watano, sita, wakakaa mahali pamoja. Kwa nini? Hata kama ni halmashauri inatoa, itataka kujua kwamba unakaa wapi. Kijana anasema mimi nakaa pale Isevya.
Ukienda hivi utakuta msikiti, kwa chini yake kuna mfereji, kwa chini yake pale kuna kipleft ya pipa, kwa chini hivi kuna Volkswagen mbovu, ukikata kona hivi ndio nyumbani kwako.
Kesho ukikuta Volkswagen imeondolewa na vyuma chake.
Oh, sasa mkurugenzi akisikiliza pale wanacheka, wale wakurugenzi wako pale wanacheka kwa sababu gani? Hakuna mkurugenzi atakupa hela, unamwambia milioni 10 zimetoka, naye anatakiwa hakikisha kwamba zinarudi. Na moja ya matatizo walionao sasa hivi wakurugenzi ni kwamba akija CAG, Controller and Auditor General, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, anataka kujua hizi hela zimekwenda kule kwenye vile vikundi zimerudi. Sasa unakwenda kuitafuta left ya pipa, unakuta World Bank wameleta mradi wa barabara ulishangolewa siku nyingi. Utaipatia wapi? Wanachotaka wakurugenzi, wanataka kupata mtu mwenye anwani. Tunamjua katibu wao ni fulani, mwenyekiti wao ni fulani, mweka hazina wao ni fulani. Kinachowekwa rehani pale ni kikundi chenyewe, ili kikimbia akaenda Manorumango, tutoke kule Isevya tumfuate mtu pale tumwambie rudisha hela za watu pale umechukua pale. Na hili ndilo ambalo tunalifanya hapo, kuwafanya wananchi wetu, vijana wetu wajue kwamba hela hizi hazitoki tu hivi. Usipofanya hivyo, wanatoka pale wanakwenda kuoa. Kwa nini? Hakuna control. Na ndio kazi kubwa tunaifanya katika jukwaa. Sasa tunataka tuende tukaelimishana, ni pamoja na kuwa na business card na membership card na kuwa na taratibu zinazotawala. Binadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Unaweza ukatoa sasa na fursa hizi hapa, wakaenda pale akafanya fanya utani utani namna hii. Kwa hiyo tunakuwa wakali. Kwa hiyo moja ya mambo tunayofanya ni kutoa elimu kwa watu wetu na kuzitaka halmashauri sasa zitenge hicho kiasi ambacho kimeagizwa na serikali, lazima kitengwe.
Kilio cha halmashauri nyingi, ni kukatisha kidogo.
Ndio
Kilio cha halmashauri nyingi ni kwamba mapato yao ya ndani hayatoshelezi hata huduma zao zenyewe za kawaida.
umeongea vizuri.
Tutaweza kutoa mikopo hii bila riba?
Azam TV umesema vizuri sana. Ngoja nikueleze. Ile sheria nimesoma, niliwahi kushiriki katika kutengeneza ile sheria. Ile inakwambia hivi, toa 10% ya hicho kidogo unachokisema. Hicho kidogo unachokisema. Halmashauri hazifanyi hivyo. Halmashauri inajenga zahanati pale, alafu inasema ndio hiyo tumepeleka. Hiyo ni kitu kingine kabisa. Ni own source inakutaka 60% uipeleke katika development. Haisemi hiyo sasa ndio inaobaki sasa, ile ndio ambao wewe unatakiwa uipeleke kwa maana ya kuwasaidia vikundi. Ngoja nikwambie, kinachozungumzwa hapa, unazungumza kitu cha kuchochea maendeleo. Yaani si kwamba wanatoka hapa wakichukua hicho watakachochukua ndicho waenda wakakifanyia kazi kitatosha. Ukisema dunduliza hapa maana yake nini? Maana yake unataka vijana wale aseme hivi, tunataka kuweka banda hapa la ng'ombe wa kisasa, si ndio? Hivi kweli nyasi pale, kwa maana ng'ombe ameshawekewa ngozi ile, ameshawekewa manyoya, kwa hiyo hana haja ya kusema apelekewe pale bati. Wanapojenga pale, wanapotafuta fito, wanapotafuta majani, watakaoweka pale, je, wanahitaji gharama zozote pale? Wafike mahali uwaelimishe vijana wetu kuhusu ile mikopo. Wakielewa vizuri watakachofanya watachangishana. Wakifika mahali wanasema tumeshapata shilingi milioni 5 hizi. Ng'ombe wale wanapowachukua pale, hata ule mtamba waende wakachangishana wao wenyewe, wakaweka pale na banda wajenge wao wenyewe kwa kutumia wao fito zao wao wenyewe na kila kitu. Mwisho wanapoona sasa mimba sasa imefika miezi 8, miezi 9, hapo ndipo wanapoona kuchukua mkopo sasa. Mkopo ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya jiwe lile la kulamba, kwa ajili ya mashudu, kwa ajili ya hei, kwa maana ili kuendeleza kile kitu pale.
Yaani mkopo ni kuendeleza kitu kilichoanza
Sasa kama wanakwenda kutafuta nyasi mkopo kutoka CRDB au wanakwenda pale halmashauri pale, alafu ndio zaidi wanakwenda kununulia nyasi pale, wale watakwenda pale makochi yote yatabebwa, wale vitanda vyote vitachukuliwa pale na magodoro, walale hapa sakafuni ili waipate pate.
kwa ajili ya kutafuta nyasi.
Jukwaa linataka kwa adresi. Wanajua unakwenda nidhamu, unakwenda kuchukua wakati unapojua kwamba mwezi mmoja ujao tutakuwa na ndama hapa na ng'ombe atakuwa pale.
Nidhamu ya kuchukua mkopo.
Mkishanunua jiwe lile la chumvi, mkishaanza daktari atakuja kumpima, ni pofo pofo pofo, sukuma, unapeka ndoo pembeni, pofo pofo pofo, weka ndoo. Na ukitoka pale unakwenda kuservice lile deni kwa mkurugenzi, hela zako ulizokopesha hizi hapa. Wanamaliza, wakimaliza pale sasa ndio wanaanza kujengana sasa. Jukwaa linataka kuonyesha hiyo, kutoa elimu ya kutosha kwa watu wetu, kuwaonyesha hivyo vitu. Wasipoelezwa vizuri jinsi ya kuchukua, kwamba unakwenda kuchukua mkopo mahali popote katika stage gani unachukua, ni pale unapojua kwamba unahitaji vitu ambavyo hivi siwezi kuvipata mimi mwenyewe. Na hiyo elimu ndio tunataka kuicapture na kuitoa kwa. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi ni kwamba tumezielimisha halmashauri zetu na tumezikumbusha kuhusu wajibu wao kwamba lazima zitenge fedha hiyo kama serikali ilivyoagiza.
Asante sana.
Ndio.
Naam, muda wetu sasa unaanza kututupa mkono, na nikushukuru sana mkuu wa mkoa wa Tabora.